Yaani huwezi ukaamini kwamba tumehesabu siku huu mwezi wa pili, yani kama hivyo leo ni tarehe 21 na siku zimebakia chache kwa ajili ya mwezi huu wa pili kuweza kumalizika. Anyway, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa kila kitu ambacho anakuwa anafanya kwenye maisha ya kwetu. Na leo ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu bana inakuwa nzuri na uzuri wake kwa sababu tunakuja na nguvu nyingine mpya zaidi baada ya kuwa amepumzika siku mbili tatu hivi. Sasa huyu hapa anaitwa Fausta Salakana, yeye ni mkalimani wa lugha ya alama. Mimi ni Harris Kapiga. Jukumu kubwa tulilopewa na chumba cha habari CMG kuwakilisha chakula cha kihabari kwako na wewe ukipate katika ukamilifu wa kwake. Karibu sana, tuwe sote mpaka hapo tutakapokuwa tumekwambia tunamalizaje. Habari Clouds Tochi inaanzia huko Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kwamba ina matumaini na uongozi mpya wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaongozwa na Spika Dr. Tulia Ackson katika kustawisha maendeleo ya taifa. Taarifa ya Thabiti Madai inasimuliwa kwako na Philip Nyeti.
Hayo yameelezwa na makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Othman Masoud Othman wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ofisini kwake Migombani mjini Unguja. Amesema uongozi huo unayo fursa ya kukuza mashirikiano na kuzingatia nafasi yake kwa Watanzania na pia sheria zinazopitishwa bungeni ambazo zinaigusa moja kwa moja mipango ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tumejenga ushirikiano wa karibu, lakini pia tunashughulikia masuala ya madawa ya kulevya ambayo ni global universal problem. Kwa hivyo kwa sisi tunaona ni fursa kubwa taasisi za pande hizi mbili kushirikiana.
Aidha, Othman amelishauri Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujenga uelewa mpana wa bunge juu ya sekta mbalimbali zikiwemo za uchumi, diplomasia, usalama, utamaduni na maendeleo kwa ujumla.
Mbunge anaelewa almost kila kitu cha serikali moja, lakini is totally unaware ya kinachoendelea kwenye serikali nyingine. Na bado lakini yumo kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, ana legislate on people na kwenye chombo ambacho kinasimamia hawa watu ambacho completely hakifahamu. Sasa nadhani hili ni jambo lilikuwa tungelitazama namna gani tunaweza tukali.
Naye Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuipa mashirikiano taasisi yake na kuahidi kuongoza kwa ajili ya maslahi ya wananchi na maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Niseme kwamba ushirikiano uliopo baada ya kuchaguliwa basi tutaendelea kushirikiana na nyinyi viongozi wetu, tunawategemea sana katika yale yote ambayo tunayafanyia kazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Tanzania.
Asante sana. Baada ya taarifa hiyo, sasa tochi inamulika Morogoro. Jamii imetakiwa kuendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa za matukio ya kihalifu ili tukuweza kutokomeza matukio hayo, ikiwemo matukio ya mauaji na kikatili ambayo yameonekana kukithiri katika jamii. Taarifa ya Damali Magai kutoka Morogoro, Sofia Kesi anaiwakilisha kwako.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna mwandamizi msaidizi wa jeshi la polisi SACP Fortunatus Musilimu ametoa kauli hiyo katika mtaa wa Tambo Kareli, kata ya Kingolwira, baada ya kutembelea familia ya Faidhat Ibrahim aliyeuawa kwa kukatwa na panga na kaka yake siku chache zilizopita.
Alishawahi kufanya mauaji, alimuua nyanya yake. Nafikiri kwa siku nyingi hapa mnaweza kuwa hizo taarifa mnazo, lakini mama yake hakutoa taarifa, na katika ufuatiliaji huyu muuaji alitoroka, na baada ya kutoroka huyu muuaji amekuja hivi karibuni akafikia Tungi huko, lakini kabla ya tukio alikuja hapa kwa mama yake, na hata panga alilolitumia kufanya mauaji hayo limetoka nyumbani kwa mama yake.
Aidha, Kamanda Muslim amesema mbali na kukabiliana na udhibiti wa matukio ya mauaji, Kwa sasa jeshi hilo linahakikisha waganga wa jadi wanaofitinisha jamii wanatiwa mbaroni, huku wakazi wa mtaa huo wakiliomba jeshi la polisi kuchukua hatua haraka taarifa zinaporipotiwa.
Tunapambana na wale wanaojihusisha na mauaji, lakini tunapambana na hawa wapiga ramli chonganishi. Hawa wanaitwa rambaramba. Nafikiri mnawajua hawa. Wanawaita rambaramba. Hawa nao tunapambana nao kwa sababu ndio wanaojenga chuki.
Mkumbatia huyo kuleta madhara tena. Sasa kama yule mmemwachia au mmemfanya nini, basi tutasema kwamba tutakuja kushtaki kwako tena, kwamba mmemkamata.
Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaongelea pointi mbili, kwamba kuna migogoro ya familia na migogoro mingine ya yetu sisi pekee, yani ya watu mmoja mmoja. Sisi tuna mgogoro mmoja mkubwa ulikuwa umetupata kwa kipindi hiki cha mwaka jana, ambao tujitahidi mimi binafsi kutoa nje kwenye vyombo vya sheria itusaidie, lakini imeshindikana. Matokeo yake sisi tukakubali sisi tuathirike ili lile tatizo lishe, lakini lingetokea kama mgogoro ule uliotokea Kilosa.
Kuwepo kwa ripoti nyingi za matukio ya kikatili, viongozi wa dini wanahimiza jamii kuachana na imani za kishirikina na migogoro inayohatarisha usalama, huku wasimamizi wa kidini wakitakiwa kuepuka na mahubiri chonganishi.
Kuleta wito kwa jamii yetu, tumrudie Mungu. Jamii mrudie Mungu. Jamii ishi katika misingi ya kupendana, misingi ya kujaliana na misingi ya kuona kila mmoja ni muhimu kwenye jamii na sisi wote ni ndugu.
Nitoe wito pia hata kwa viongozi wa dini, wasihubiri chuki, wasihubiri mafarakano, badala yake mahubiri yao yalenge kuwapatanisha watu, mahubiri yao yalenge kwa wale wote wenye hasira, wanapopata mafundisho yale, hasira ndani yao ziweze kuondoka.
Baada ya tochi kumulika Morogoro, inashuka kidogo hapo sasa inamulika jijini Dodoma. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepata ufadhili wa kiasi cha shilingi bilioni 27 kutoka Jumuiya ya Umoja ya Ulaya EU kwa ajili tu ya kuwezesha mnyororo wa thamani wa ufugaji nyuki na mazao yake nchini katika mikoa 7 ya Tanzania bara pamoja na Zanzibar. Taarifa ya Sharifa Mdeme inasimuliwa kwako na Nura Mohamed.
Naibu Waziri wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Mary Masanja, akizindua programu hiyo, amesema malengo ya programu hiyo ni kuwezesha wazalishaji wa asali nchini kuuza asali iliyochakatwa badala ya asali ghafi. Amesema programu hiyo pia itaweka mifumo thabiti itakayowezesha ufanyaji wa biashara ya mazao ya nyuki, ikiwemo kuongeza maeneo ya uchakataji ili kuongeza mchango wake katika pato la taifa.
Ninatambua TFS kwa sasa iko mahali kote nchini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, naomba uweke utaratibu ambao maafisa wetu wa TFS watashirikiana na wale walioko katika halmashauri za wilaya ili waweze kuwafikia wananchi hawa.
Naye Waziri wa Maliasili na Malikale wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bilela Mohamed Musa, amesema programu hiyo itasaidia kubadili njia za asili ambazo zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu katika ufugaji wa nyuki na hivyo kuongeza tija yake.
Kiwango kikubwa wamekuwa ni chachu ya kuona wanafanikisha uzalishaji wa asali, lakini pia na uvunaji, lakini pia na uuzaji wa asali ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Programu hiyo inafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya EU, ambapo kwa mujibu wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na umoja huo ni kuwa mtekelezaji mkuu wa mradi huo ni shirika la kimataifa la Enabel lililo chini ya serikali ya Ubelgiji.
27.6 billion Tanzanian shillings from the European Union. This program will be implemented.
Not only talking about the local market or the regional market, but even the European market.
Mikoa ya Tabora, Kigoma, Katavi, Singida na Shinyanga itanufaika na programu hiyo kwa upande wa Tanzania bara, huku mikoa ya Kaskazini na Kusini Pemba itanufaika kwa upande wa Zanzibar.
Bado tupo sote katika Habari Clouds. Tochi ilimulika Zanzibar, ikamulika Morogoro, imemulika Dodoma. Sasa tochi inaelekea jijini Mwanza. Halmashauri 130 zinazozunguka bonde la Ziwa Victoria za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikihusisha nchi ya Kenya, Uganda na Tanzania zimetakiwa kusimamia kwa ufanisi utunzaji wa Ziwa Victoria ili tu kuweza kunusuru rasilimali zilizopo ndani ya ziwa hilo zisiweze kutoweka. Sara Onesmo, taarifa yake hii inawakilishwa kwako na Ntiva Shima Edward.
Maisha ya watu zaidi ya milioni 30 katika nchi za Kenya, Uganda na Tanzania yanategemea Ziwa Victoria kiuchumi, ziwa ambalo ni kubwa kuliko yote barani Afrika likiwa na visiwa 985 vikiwemo vyenye makazi na visivyo na makazi ambavyo vingi hutumika kwa kambi za uvuvi. Akizungumza jijini Mwanza katika maandalizi ya mkutano mkuu wa kimataifa utakaofanyika Februari 25 mwaka huu jijini hapa, mwenyekiti wa Jumuiya ya Mamlaka za Serikali za Mitaa Afrika Mashariki, William Gumbo, amesema upo umuhimu wa jumuiya hizo kuwa na sheria moja ya ulinzi wa rasilimali ya ziwa hilo.
Hili Ziwa Victoria kama tunavyozungumza linaziunganisha nchi zote hizi tatu na manufaa yake yako mengi, yako yanayofahamika. Baadaye tunafikiria kuwahusisha hata wenzetu wa Rwanda na Burundi, kwa sababu kuna baadhi ya mito ambayo inaingiza maji katika Ziwa Victoria inatokea Rwanda, Burundi, ukiwepo mto Rusumo. Bila kuwa na sheria ya pamoja, kila mtu akifanya mambo yake hatuwezi kwenda pamoja.
Kutokana na umuhimu wa Ziwa Victoria na rasilimali zake zinazohusisha pia mazao ya samaki, jumuiya hiyo imezitaka halmashauri zote za Afrika Mashariki zinazozunguka bonde la ziwa hilo. Ziwa Victoria linatumika kuchochea maendeleo ya wananchi na si vinginevyo.
Lengo letu kubwa ama thimu yetu kubwa katika mkutano wetu huu wa mwaka huu tunazungumzia kuhamasisha ushirikiano kati ya mamlaka za serikali za mitaa katika kuchochea maendeleo ya Ziwa Victoria. Hiyo ndio itakuwa thimu yetu kubwa.
Sisi kama wadau tutaendelea kushirikiana, na kwa kuwa mkutano huu pia unatuunga na wadau mbalimbali wa halmashauri mbalimbali za Lake Victoria, tutaendelea kushirikiana na benki ya NMB inaendelea kuahidi kutoa huduma bora na kuleta bidhaa ambazo zitamkomboa mwananchi kwa maendeleo, kwa sababu ukiangalia dhima ya mkutano huu ni kuwaletea wananchi maendeleo.
Katika muungano wa jumuiya hiyo, Tanzania ina jumla ya halmashauri 42 katika mikoa 6 ya kanda ya Ziwa ikihusisha Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Shinyanga na Mara ambazo zinajihusisha na utunzaji wa Ziwa Victoria na rasilimali zake.
Mara nyingi nikipita mtaani watu wengi wananiita mwewe mwewe, na huwa nafurahi sana wanavyoniita mwewe, lakini kumbe mimi jina langu sio Mwewe. Mimi kazi yangu ni kumpa nafasi mwewe ili aweze kuonesha ambacho amekiona, alafu tukishakiona tunafurahi, tunahuzunika, alafu wakati mwingine tunasema yes, hichi tulichokuwa nakitaka. Kwa na Jumatatu hii ya leo bado nampa nafasi hiyo hiyo mwewe uweze kuona ameona kitu gani. Karibu sana.
Jamani kabla mwewe hajafungua kinywa chake na kusema chochote kutoka hapa shule ya msingi Ukwamani iliyopo Kawe, hebu tusikitike kwa pamoja. Da, poleni sana watoto wazuri wa shule ya msingi Ukwamani kwa adha hiyo ambayo mnaipitia. Hakika mwewe ana kila sababu ya kushika kichwa na kusikitika, maana hakulitegemea hili. Hakutegemea kama shule hii iliyopo Kawe, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, wanafunzi wake wakawa wanapitia mateso na maumivu kama haya ya kusomea chini, yaani chini kabisa ardhini, wanakula vumbi aisee, masikini wanakula vumbi watoto hawa wazuri. Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa, jibu mnalijua nyie wahusika. Ndugu wahusika mnaosimamia miundombinu ya shule ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, hebu amkeni kutoka kwenye usingizi mzito wa pono mliolala, maana usingizi wenu unawatesa na kuwaumiza kisaikolojia watoto hawa wazuri. Amkeni haraka, maana usingizi wenu unawavua nguo viongozi wenu wa kitaifa, maana wataonekana si lolote si chochote, sababu tu ya uzembe wenu. Hili analoliona mwewe hapa ni aibu, aibu, aibu tena isiyovumilika.
Ikiwa hapa Kawe Kinondoni mjini kabisa, watoto wanakaa chini kwa kukosa madawati. Hali ipoje huko vijijini? Mwewe yeye ni mjumbe tu, kawaonesha. Huwa anaruka akifurahi, lakini akikasirika kama hivi haruki ng'oo. Acha endelee kukaa hapa Ukwamani shule kujionea ya dunia mpaka mtakapomsikia.
Mwewe amegoma, haondoki. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi, halafu tutakaporejea tutakuwa tuna habari za uchumi, na hapo mahali panaitwa Uchumi Zone. Tafadhali endelea kuwa pamoja na sisi.